Man, hili pepo la injury ifike mahali limwache Neymar Jr. Limwache tu amalize hii World Cup. Ni mechi chache sana. Ah, brother, juzi tu dunia imetoka kufurahi kwamba tunaenda kumshuhudia tena Neymar Jr dos Santos katika kombe la dunia. Sasa hivi inatoka taarifa kutoka G Globo, peji maarufu sana ya michezo kule nchini Brazil, kwamba Neymar Jr dos Santos hatutamshuhudia kwenye mchezo wa kwanza wa kombe la dunia Brazil dhidi ya Morocco. Hataweza kucheza huo mchezo wa kwanza kwa Brazil katika kombe la dunia kwa sababu injury ya misuli. So Neymar Jr atakaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2. Kesho kutwa tu tunaenda kushuhudia kombe la dunia kule Canada, Marekani na Mexico. So ni taarifa ambayo si nzuri, si nzuri kabisa kusikia hata kutazama, si nzuri hata kusimuliwa, kuona kwamba Neymar Jr yuko na injury sasa hivi anaenda kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 na kesho kutwa tunaenda kushuhudia kombe la dunia. Anaukosa mchezo wa kwanza, haijulikani, maybe hiyo michezo mingine nayo atakuwa bado hajawa fit kalikiti. Hatuwezi kumshuhudia yule Neymar yule ambaye tulikuwa tunatarajia kumuona katika hili kombe la dunia. Ifike mahali sasa hizi injuries ziachane naye Neymar Jr amalizie tu hii kombe la dunia. Du! Noma sana hii. Nafikiri hii ndo time sasa ya Joao Pedro maybe kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu kumtegemea mtu ambaye anaenda kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 alafu kombe la dunia linaenda kuanza kesho kutwa, nafikiri haitakuwa ni kitu kizuri sana. So it's time for Joao Pedro kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil.